Uliopita ama ulioandaliwa hivi sasa ni kali sana. Uliweza kuona, unajua mimi sina uoga, mimi nauzungumza akili yangu jinsi ilivyo raw. Uliona Dennis Itumbi na propaganda yake, alirausha watu asubuhi na mapema, akasema wao wameshinda 30 women, I mean 30 gubernatorial seats, magavana 30 ilikuwa ya UDA. Akaendelea kusema Nixon Korir amemwangusha Jalas. Akazidi kutuambia Millicent Omanga ameshinda Nairobi. Sakaja ashatangazwa. Akatuambia huko idadi ya wanawake waliowania kiti cha ugavana kupitia tiketi ya chama cha UDA wamezidi 5 kwa wakati huo. Ukweli ulipochimbuka ni ya kwamba hawa watu wote waligongwa. Aisha Jumwa alitutangazia alishinda asubuhi. Aisha Jumwa alitemwa baharini saa 12 asubuhi. Sasa unaweza ukajiuliza basi kuna ukweli kwa haya numbers ambayo tumekuwa tukipata.
Ama ni propaganda ambazo watu wanatumia.
So it is a propaganda, and every camp, in as much as we are speaking today, I am inclined to my political affiliation, which I will not mention for now because I'm doing something that cuts across. Every camp is so overconfident with winning. Every camp has set a celebratory venue. Every camp has got computer-generated statistics to show the whole world how they are winning. But now you see, when these camps are winning and IEBC is silent, IEBC database is disorganized, then what are we waiting for? It is a recipe for confusion.
Hebu sasa iwapo hayo ama.